Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Fedha na Mipango, Saada Mkuya Salum, akizungumza katika kikao kazi cha pamoja na watendaji wakuu wanaofanya kazi na benki zilizopo Zanzibar, amesema kikao hicho kimefuatia hoja zilizotolewa katika mkutano wa Jukwaa la Biashara Zanzibar kwa lengo la kufuatilia maagizo yaliyotolewa katika mkutano huo ya ukosefu wa dola kwa upande wa Zanzibar.
Hili ni jambo ambalo pamoja na mambo mengine tumesema tunalichukua ili tuende tukahamasishe wafanya biashara. Shida inayokuwepo kwamba kila mtu anataka dola, anataka dola, anataka dola, na hii sasa hivi ni changamoto iliyokuwepo kama mmeona hivi karibuni financial crisis ambazo zinaendelea katika dunia.
Naye mkurugenzi wa Benki Kuu ya Tanzania BOT Zanzibar, Dr. Camillus Kombe, amesema sheria ya Benki Kuu ipo wazi kwamba shilingi ya Tanzania ndiyo fedha halali katika kufanya manunuzi.
Shilingi ya Tanzania ndio fedha halali katika kufanya manunuzi. Kwa hiyo manunuzi yote ya ndani, yawe ni kwenye maduka, yawe ni hata kwenye real estate, manunuzi yote lazima sheria inavyosema yafanyike kwa shilingi ya Tanzania. Matumizi ya fedha za kigeni, kwa mfano dola ya Kimarekani na fedha nyingine za nje, ni kwa ajili ya matumizi ya kuagiza bidhaa kutoka nje.
Nikiripoti habari za biashara na uchumi ni Hamis Mohamed, ZBC.